So nilipoingia ndani nikaambiwa kuna sheria zinasoma zimeandikwa kwa ukuta.
Prison ni bunge.
Sheria ya kwanza, heshimu serikali. Sheria ya pili, heshimu viongozi wa hii ward. Sheria ya tatu, usifute sigara wala bangi. Sheria ya nne, usifanye sodomi ama usifanyiwe sodomi. Sheria ya tano, toa malasi kila asubuhi.
Yako sasa.
Sheria ya sita, lazima uoge.
Aya. Kuna watu wanakataa kuoga.
Hizo ni sheria, kuna watu wanakataa kuoga. Sheria ya saba, ridhika na chakula ya jela. Sheria ya nane, kengele ya jela ikigongwa, heshimu. Sheria ya tisa, heshimu hesabu ya jela. So wakiwa wananisomea hiyo sheria jioni, asubuhi ikafika, kengele ikagongwa ya hesabu. Nikasikia kaba kaba, unajua sasa sijui kaba ni nini.
Yeah.
So nilipoona watu wanakaba, sasa wanakaa chini, wanakalia miguu.
Miguu.
Mimi naye nikafanya hivyo. Wakasema kaba tano tano. So hesabu ya jela inahesabiwa tano tano. Watu tano, laini ya kwanza tano hivyo. Ikaendelea hivyo. Nikaanza kujua mambo ya hesabu, nikafuata zile sheria, maana usipofuata zile sheria unawekwa jela ndani ya jela. Na maanisha ukifanya makosa jela, jela mahali unalala unatolewa hapo, unapelekwa mahali pengine pa kulala ambayo si pazuri kuliko venye unalala. Hapo penye unalala uko na mattress na labda blanketi.
Kuna place worse than place yenye unakaa
Kuna sasa worse than that one. So kuna jela ndani ya jela.
ndani ya jela.